Kwanza ukiwa na furaha hata pepo haliji, litajia wapi? Mtu yuko anajitambua. Na mchawi amlogi mtu aliye na furaha. Ataanzia wapi? Kwa sababu anakuta una ulinzi wa kutosha, kwa sababu unajielewa. Wewe ona, mpange hapa biashara kati ya mtu aliye na furaha na alichangamka na yule ambaye amenuna, uone nani atauza. Wewe mwenyewe ukikaa utaona anauza yule, anauza karibu. Ese karibu sana. Ngapi nikuwekee? Hapo mwingine anasema ngapi nikuwekee? Unaona mteja anaondoka. Ah, ngoja nitakuja. Karibu karibu. Karibu karibu. Yule ana furaha anakuta watu wanaenda kwake. Anamaliza ndio yule atakuwa mchawi. Sio mchawi, haikuwa na furaha. Moyo wenye furaha huvuta vya thamani. Na moyo wenye furaha husababisha ngozi ya uso inawiri. Sasa wewe mwenzangu, hata ibadani unakuja umekunja uso, unaenda kufurahia wapi? Kumbuka hata kifa mtu huwa aongee ndo amekaa. Sasa wewe ni mfu. Ukiwa hai furahi. Unapotembea furahi. Unapotaka kwenda kufanya kazi zako furahia. Unaporudi nyumbani furahia, kwa sababu urudi nyumbani Mungu amekupa neema ya kurudi tena. Ukija kwenye ibada furahi, kwa sababu Mungu amekupa neema tena unaenda ibadani kwake. Ukikutana na mtu akwambia shalom, mwambie shalom. Furahi kwa sababu umepewa salamu na mtu. Haleluya. Suna amkiwa shalom una shalom. Sasa wewe una nini? Umekuwa mfu. Maana aliyekufa ukimwambia shalom amekaa tu. Haongei. Amekasirika hatujui, amenuna hatujui. Ana huzuni moyoni hatujui, ila amekaa tu. Si alikufa unakuwa kama sanamu, si ndio? Ni kama unaenda pale sasa hivi sanamu ni nyingi. Unaenda tu pale labda pale mjini pale Dar es Salaam. Katikati kuna yule mwanajeshi ameshika hivi. Au unaenda Kilimanjaro kuna mwanajeshi amevaa nani? Pale kwenye roundabout kuna wameweka maaskari Kilimanjaro. Umwambie shalom afande. Yule haitiki kwa sababu sio mtu, ameweka tu kwamba ni kumbukumbu ya mashujaa. Sasa wewe ni kumbukumbu au ni mtu wa ukweli? Kama mtu wa ukweli si ufurahi tu. Furahi. Kwa sababu Bwana amekufanya wewe ni wa tofauti. Hata mtu asipokufurahia wewe ni wa tofauti, furahi mwenyewe. Sasa tunaishi kama tunagombana na watu. Kwanza haifai kuonyesha wewe unagombana na watu. Kwanza unapogombana bado huwezi ukachukua chochote kwake. Hivi kuna mtu anaweza kuchukua chochote kwako? Hayupo. Labda vile ambavyo umevitafuta kwa mikono hivyo ndio anaweza kuchukua, lakini vile vio ndani ambavyo vinaweza kuzalisha vingine zaidi hata wakichukua, hawezi mtu kuchukua. Ni kitu cha pekee alichokuwekea Mungu. Haleluya. Hata mtu akisema nitanyonya neema yako, hawezi kunyonya neema. Hiyo ni kama chemchemi, atachota ataenda nayo, lakini bado itabaki nyingine ndani, inabubujika tu, inatoka. Hata kuishi kwa uoga, usiwe na mashaka kumwazia mtu vibaya. Nikikutana nayo atachukua nyota yangu. Basi hiyo nyota ulibandikiziwa, lakini kama ulizaliwa nayo hamna anayeweza kuchukua. Na kwambia hamna awezaye kuchukua ulichopewa. Mungu mwenyewe wala hakumuondoleaga shetani kitu alichokuwa amemwekea. Sasa wewe nani akutolea hicho kitu? Ukiwa na wasiwasi vitu vinaharibika. Lakini ukiwa na ujasiri, ukiwa na furaha, unajitambua, unajua na unamcha Mungu. Nani atasema wewe ndachukua nyota yako? Hiyo nyota unachukuaje kwa mfano? Zaidi ya kukuchezea tu akili kwamba uone kama una kitu na unaanza kusinzia. Lakini mimi nakwambia lolote Mungu alilofanya juu ya maisha yako, hata kama utakutana na upinzani, furahi kwamba hawatakuweza.
Watasimama wapingane, lakini hawataweza kupinga usifike. Hata kama watakuchelewesha, sawa, kuchelewa kupo, lakini hakutakuwa kwamba yasifanikiwe. Hata kama utachelewa, lakini kufanikiwa utafanikiwa tu. Mbona mazao tunayasubiriki, tunapanda ardhini, kukua si yanakuwa na yanakomaa na tunavuna. Sema yao mengine haya itakuwaje? Basi kila jambo lipo kwa ukamilifu wake, na we upo kwa ukamilifu wako, halitapotea. Kubwa kwenye maisha yako, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, ila usizitegemee akili zako mwenyewe.